Moja kutoka uwanja wa BenjaminMkapa hapa jijini Dar es Salaam. Hii ni Inkmedia. Tunataka tukupitishe uweze kuona kipi ambacho mashabiki wa Simba tayari wanacho kuelekea mchezo huu wa awamu ya pili kati ya Simba na Jwaneng Galaxy. Twende moja kwa moja tukasikie mashabiki nini ambacho wana imani nacho na timu yao ya Simba. Mimi naitwa Chuji the GR8. Twende pamoja kaka.
Salama, habari gani?
Asante sana. Hongera kwanza kwa mechi ambayo leo hii inaenda kuifanya Simba pengine ikapate nafasi ya
Kwani ulivyoniona umejua mimi timu gani?
naamini wewe ni kwa jinsi ambavyo unavyoonekana na jezi ulizonazo. Hii ni rangi nyekundu. Tunaamini rangi nyekundu ni rangi za watu ambao hatari hapa duniani. Mtazame Bayani, mtazame Simba, lakini pia mtazame Al Ahly.
Kumbe unajua ndio leo inakuja kufanya vitu hapo.
Au sio?
Leo hapo hizi tatu.
Ehe, 3-0. 3-0.
Yaani hizo goli zangu tatu ninazo hizo.
All right. Sasa mimi na vitu vichache ambavyo nataka nivifahamu kutoka kwako wewe shabiki wa Simba. Mmefanikiwa kushinda 2-0 huko kwao. Leo hii wanakuja hapa. Kwa jinsi ambavyo kikosi unavyokiona, nini ambacho aingie nacho Didier Gomes da Rosa ili aweze kuwamaliza mapema kabisa?
Huta Express, Kilema Msafi Tanzania, rais wa walemavu kutoka Mahuta, Mahuta Newala Tandahimba, Mahuta.
Wanakuita Rais kutoka Tandahimba tu Dar es Salaam. Umeingia lini hapa?
Nimeingia alfajiri.
Alfajiri ya leo.
Yeah.
Kuja kumshuhudia mnyama anafanya nini?
Ndio unajua mnyama apendi kuchelewesha hitima kwa ajili ya limao. Na siku zote kwanza mwandishi nikuulize kitu kimoja. Ushaona store unapigwa deki?
Store.
Store unapigwa deki?
Hapana.
Store ya mkaa. Nakusikiza wewe.
Naomba tathmini yako kidogo ya mchezo wa leo.
Tathmini sisi sio malaika Jibril. Tunajua tu mechi tulianza kule, leo ndio sisi tunamaliza. Hatuna madhara sisi.
Hamna madhara.
Wala tuongee sana.
Sema neno lolote kwa wenzenu, mnawabeba tena au mhitaji kubeba mtu yoyote sasa hivi?
Yani hao kuna dini moja, mimi mtu wa Kiislamu. Kuna dini moja inasema Yesu ni bebe, bembelezeni bebe. Rose Muhando huyo. Hamna hana shida.
Kama kawaida.
Rafiki zetu hao.
Safi sana. Hebu waambie neno moja lolote lile ambalo unahisi wakele kidogo.
Mimi sitaki kuwakera, lakini ninachowaeleza, mwali kiburi usekea nyumbani kwao.
Watazekea nyumbani.
Mwali kiburi usekea nyumbani kwao.
Kwa majina naitwa Mau Mandia na si mwenyekiti, ni makamu wa rais wa kamati ya Roho Mbaya Simba Sports Club.
Asante.
Matarajio nafikiri ni mwendelezo wa kile ambacho tumekuwa tukifanya miaka yote. Kwa sasa hivi Simba nafikiri iko focus sana kwenye mashindano makubwa kama haya, na kikubwa ni malengo. Unapokuwa unafanya kitu lazima kiwe ni chenye malengo na kujua kuona kwamba natoka hapa na kwenda sehemu nyingine. Ninapotoka sehemu nyingine, natakiwa nitengeneze mfumo gani ambao utakaonifanya kuweza kupiga hatua tena kutoka pale ulipofikia kwenda sehemu nyingine zaidi. Kwa hiyo ni mwendelezo wa kile ambacho miaka mitatu minne ambacho tulikuwa tukikifanya, na sasa hivi ni sehemu pia ya kile ambacho tumekuwa tukikifanya.
Kikubwa zaidi ambacho pia ungeweza kuwafahamisha watazamaji wa InkMedia kuhusiana na mchezo wa leo, Didier Gomes da Rosa, unafikiri aingie na mfumo gani akaumalize mchezo mapema zaidi?
Swala la kwenda kuimaliza game mapema, game plan tunaweza tukasema hayo ni majukumu ya kocha. Yeye ndo anajua kuona kwamba atumie mfumo gani wa kuweza kulinda kile ambacho tayari ameshakivuna. Kwa sababu kule hakuna mtu ambaye aliamini kuona kwamba Simba wangeweza kupata yale matokeo kirahisi kiasi hicho. Na uliona baada ya yale magoli mawili kupatikana, wale wapinzani wetu walionyesha ni jinsi gani wanavyotaka kusawazisha ama kupata goli jingine. Lakini plani ya kocha ndio ambayo imetengeneza kile tulichokivuna kiendelee kubaki kama kilivyo. Kwa maana kama aliweza kumudu hiyo hali kule, ni bila shaka na kwa sasa hivi kwa mechi hii pia ana game plan ambayo itakayofanya ima kupata matokeo mengine ama kulinda mtaji ambao aliokuwepo nao. Hilo ni jukumu lake yeye, kwa sababu yeye ni professional, ana professional juu ya hiyo kazi. Mimi ni mshabiki ama ni mwanachama, naweza nikawa na mtazamo lakini sina professional hiyo. Kwa hiyo hilo ni jukumu lake yeye mwenyewe, ndo anajua kuona kwamba aanze na kikosi gani, nani amwanzishe. Tunachohitaji ni furaha, tunachohitaji ni matokeo, lakini tunachohitaji ni mtaji ambao tuliokuwepo nao uendelee kubaki kama ilivyo.
Simba amecheza na TP Mazembe mechi ya kirafiki akapoteza mchezo hapa Dar es Salaam. Kacheza na mpinzani wake Da Young African akapoteza mchezo pia. Amecheza na Biashara United wakatoka 0-0, lakini pia ameenda amecheza na Dodoma akaambulia goli moja, na baadaye ameenda huko Jwaneng Galaxy na yenyewe pia akaenda kuambulia goli mbili. Kama kunaonekana kuna ukata hivi wa magoli, shida nini?
Shida sio ukata wa magoli. Shida sio ukata wa magoli. Ukifanya hesabu na hizo takwimu ambazo umeniambia, kukutana na TP Mazembe na kupoteza, kukutana na Yanga kufungwa, tukaenda na tukapata suruhu, tukaja tukashinda mechi moja. Unajua hii ni pre-season. Wakati tumeanza pre-season tulikuwepo na ingizo jipya la wachezaji. Unapokuwa na ingizo jipya la wachezaji, unahitaji kudominate kikosi kutoka yule ambaye alikuwepo hayupo kwenye kikosi kuingia kwenye kikosi na acheze katika ubora ule. Yaani ni sawa sana maisha yetu ya kila siku. Leo umetoka hapa umekwenda sehemu ambayo unakwenda kufanya kazi, lakini unaenda kufanya kazi na watu ambao hujawahi kufanya nao kazi. Kwa maana unategemea kwanza utengeneze muunganiko. Pre-season ya msimu huu imekuwa ya tofauti kwa timu zote zilizokuwepo hapa Tanzania. Ni timu ambazo zimepata maandalizi ya kutosha, na hiyo imetokana na wale masponsa tunasema ambao wamekuja kuwekeza kwenye mpira wetu wa Tanzania. Kwa hiyo wametengeneza kitu fulani ambacho kimeleta chachu sana katika mpira wetu wa Tanzania. Ushindani tuliopata katika mechi hizi za awali za ufunguzi wa ligi, yes, unastahiki. Na sisi kupata matokeo hayo, yes, pia yanastahiki, kwa sababu huwezi ukaanza ukapiga hatua mbili bila kuanza na moja. Tumeanza moja, kikubwa ndani ya ligi tumepoteza, tumesuruhu mechi moja, tumeshinda moja. Yes, bado sioni kama hicho ni kitu ambacho watu wanapaswa kukiongelea, kuona kwamba wanahitaji wingi wa magoli. Wingi wa magoli utakuja tu automatically. Nikikuuliza hata leo ndugu mwandishi, Simba ambayo wanaisifia ya Clatous Chota Chama na Luis Miquissone wamekuja kuiona Simba ya miaka miwili au mwaka mmoja wa huu ambao umekwisha. Lakini ni Simba ambayo imetengenezwa muundo wake takriban miaka 4 mpaka 5. Ndio ikaja ikawa Simba hii ambayo ni bora. Leo umeuza wachezaji ambao ni quality. Unahitaji kuleta wachezaji ambao ni quality. Hao wachezaji ambao ni quality pia sio wachezaji ambao wanaingia katika kikosi direct na kuweza kuwa na performance ya wachezaji ambao wameweza.
Taifa alafu wanakuangusha. Shida nini hasa?
Hata hatujui shida hatujui inaanzia wapi. Tunatumia nguvu kuwapandisha, kulisafisha taifa, lakini wanatudhalilisha. Wao biashara washinda kusema watu wachange, sisi tungeshinda kuwachangia nauli. Mpaka leo wanakuja kudhalilisha taifa kwa sababu gani? Watu wachie wenyewe. Na sasa hivi tunaomba watuletee sheria tuchague kwenda nao, au kama vipi tucheze wenyewe zote.
Simba wanasema kama vipi wacheze wenyewe zote kila kitu.
Tucheze wenyewe zote. Maana tunatumia nguvu kubwa kuwabeba wenzetu, lakini hawabebeki, wamekuwa mizigo hawabebeki.
Kama wangehitaji mchango tungewachangia. Sisi tumewakilisha taifa na wenyewe tumewabeba. Tusingeshindwa kuwachangia wakaenda kucheza mechi.
Na vipi kuhusu wale waliotoka mapema zaidi?
Ndio uwezo wao ulipoishia. Kwa sababu mtu kajikuna katoka magamba, ndio alipoishia ndugu yangu. Mtu akijikuna ukiona katoka magamba ndipo alipoishia. Lakini biashara wametukosea sana. Kiukweli kutoka moyoni. Bora wangeomba, tunaomba mtusaidie. Ili
Unahisi hilo swala lilikuwa ndani ya uwezo wao?
hata TFF wanaweza kuwasaidia. Kwa sababu hata waziri mkuu kasema juzi kwenye tuzo ya TFF kwamba mtu anapofika hatua moja msaidieni afike hatua nyingine. Lakini wao wameshindwa kufunguka. Msemaji wao kapigiwa na Wasafi juzi. Je, mna uwezo wa kusafiri? Naomba nakupa dakika 2 nitakujulisha kinachoendelea. Hakuna alichojulisha. Upo? Angesema jamani milioni 100 hatuna kusafiri. Tungechanga kama wana Simba, kama tumeweza kuwabeba, tunashindwa kuwabeba mara pili.
Haiwezekani.
Wametudhalilisha. Bora hata Azam wametoka jana. Lakini wao milioni 100 tena wametoka kibabe.
Lawama zako unazipeleka wapi?
Lawama zangu
Katika hizo timu tatu ambazo zimekwisha toka, ambao unawalaumu hasa.
ambao nalaumu sasa, yani nawalaumu kwanza biashara. Bora wangesema tungewasaidia wafike wanakotaka kufika. Lakini Azam wamepigana kiume. Na sisi leo tunapigana kiume zaidi ya Azam.
Ngapi bila?
2.
Jumla zinakuwa 4.
Sawa.
Haina noma. Wanakuitaje?
Naitwa Pendo Simba aka Mama Wawili.
Jamani, huyu ndio Pendo Simba aka Mama Wawili. Sikia kidogo kuhusiana na mchezo wa leo, tathmini yako Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy hapa ndani, nini kinaenda kutokea?
Sisi kama kawaida wa kimataifa hatuna kitu cha kubahatisha. Kama umeona Watoto wengine wamepewa nepi, wameshindwa kuitumia nepi vizuri. Kwa hiyo tunaweza tukasema biashara kama biashara kwa kweli, pamoja na wenzake wale wasaga utopolo, naona kama vile kundi limekuwa ni moja, kwa sababu ukiangalia Azam tayari kashakimbia, na sisi leo kama Galaxy tunakwenda kama jina lao, tunakwenda kuwagaragaza. Kitu tunachoenda kuwafanya ni wao wenyewe watajua na wataelezea. Sisi hatuna mengi,
Tunazika, tunasafirisha.
tunasafirisha kurudi kwao. Kwani unataka umsikie hapa? Ni mwenyeji wa hapa ule?
Sio hapa.
Hana uraia wa hapa.
Anakufa ngapi leo?
Sio chini ya bao 5-4
Pila biliani.
kama kawaida wanaposema Chama Miquissone kwamba hawapo, lakini sasa tuna watu ambao wanaweza kuupika biriani. Bado tuna Bwalya. Bwalya anaweza na Bwalya atafanya vitu ambavyo mtaona na mtavishangaa.
Ushauri wako kidogo kwa Didier Gomes da Rosa, unamuita profesa. Kama ataamua kuanza na double strike, ungewapendekeza nani na nani kati ya wale wanne ambao Simba mnao?
Ukiangalia mwingineo kutokana na majeruhi kama Kagere ataweza kuanza, John Bocco pamoja na Kibu Dennis, nadhani unaelewa vitu vyao na wanaoweza na vitu ambavyo watakavyovifanya, kwa sababu walikuwa wamemisi vitu vile, na nadhani mpira watakuona mpira biriani, na pale mbele kwa hao striker watatu ni kitu ambacho utakiona mwenyewe, na washambuliaji ambao ni wako makini na wanauelewa mkubwa.
Kibu Denis. Safi sana. Wanakuita nani vile?
Miquissone Tambwe.
Na hapa Benjamin Mkapa Stadium, ama hakika kila mmoja amedamshi. Naona mashabiki wa Simba jinsi ambavyo wao wamejiandaa kwa mchezo wa leo. Eh bwana, mambo vipi?
Mambo kama kawaida mzee.
Wanakuita nani?
Mimi wananiita Popo aka Manyoya kama unavyoyaona.
Popo aka Manyoya. Bila shaka mtazamaji wa Ink Media unamuona Popo aka Manyoya. Eh bwana, nipe tathmini kwanza mchezo wa leo.
Tathmini ya leo sisi kwa kweli tusije tukajisahau sana. Tukarudi tukasema tumeshashinda, huu ni mpira babu. Mpira siku zote haudundi kwenye maji. Mpira unadunda kama hivi uwanjani. Kwa hiyo hapa naomba wachezaji wangu wajitume. Tumpige mtu yule goli kama 4 au 3. Ndio hapo tujue kwamba tumeshatoka tumeingia kwenye hatua yetu ya makundi.
Ushauri wako kwa Didier Gomes da Rosa, aanze na mfumo upi leo ili awamalize mapema kabisa hawa Jwaneng Galaxy?
Mfumo ule anze na Bocco mbele. Afu akirudi huku nyuma huku kidogo. Huku amweke nani huyu? Bwali ya mzee wa kugawa dozi pale. Wa kuwachekechea ili wagee. Alafu pande mwingine kule mweke Miquissone.
I mean Morrison, right?
Morrison.
Okay.
Ukirudi hapo uje nyuma huku unaishi Manula. Umeona eh?
Safi sana. Kwa ubora wa Simba ilionao sasa hivi unahisi pengo la Chama na Miquissone linaonekana kweli?
Pengo kwa sasa hivi hamna. Tusiseme hivyo. Tukisema pengo lipo ina maana bado sisi tunawasubiria wakati watu washauzwa. Mpira ni biashara. Umeona babu? Kwa hiyo kama mpira ni biashara, tusiseme kwamba tunamsubiri sio nani alikuwepo, sio ile ilikuwa tunarudi tena upande wa pili. Tunasema zilipendwa, ile zilikuwa za zamani. Sasa tunaenda mfumo wa sasa hivi. Na ndio maana tumeenda nje tukampiga mtu tumerudi. Walikuwa hayupo Miquissone, hayupo Chama. Kwa hiyo tumefanya vitu kama vile pale, ndio maana tukakaa tumetulia, tunataka tuje hapa leo wajiaminishe. Yaani wakae wajue kabisa kwamba mpira ni bado. Sije wakajisahau. Wakasema mpira sisi tushamaliza, ni hamna. Mpira bado.
Safi sana. Niko na John Bocco mwenyewe. Naona kama John Bocco hapo sio? Eh bwana, wanakuita nani?
Kama hata Frank Hamisi Kibera.
Frankie Hamisi Kibera. Eh bwana, nipe tathmini yako mchezo wa leo.
Tathmini yangu kwa mchezo wa leo, kwa jinsi ambavyo mimi ninavyotazama na kuuona kiumbali zaidi, niliuona kwao kabisa. Mimi kwanza wale washikaji nilikuwa najua kama watanipiga hata goli 7. Ni kitu ambacho nilikuwa najua kabisa watanipiga hata goli 7. Kilichonitia hofu na wasiwasi kuangalia basi lao kwanza. Lile basi kwanza niliangalia kwanza. Kwanza nikakaa kwanza chini, kwanza nipo kwa ukumbini, nilitulia kwanza sikuzungumza chochote. Lile basi lina tairi mbele, lina tairi mbili mbele, 4 nyuma. Make ile gari linaweza katoka mpaka kule uwanjani.
Basi la Jwaneng.
Yaani ile basi lile. Sijui kuna baa mle ndani, kuna viti, kuna swimming pool mle ndani. Nikasema kweli basi lile wachezaji wenyewe watakuwa Man City wale.
Eh bwana, Simba Sport Club ilitishwa na basi la Jwaneng ambayo hata mshabiki wake hapa anasema kwamba na yeye aliogopa sana, akaamini kikosi cha Simba kinaenda kufanywa vibaya, lakini mwisho wa siku matokeo tuliyaona 2-0, na leo tena Simba amewaleta hapa kwa Mkapa, sehemu pekee ambayo huwa hatoki mtu.
Kumbe
Tupe promise yako, wanakula ngapi bila leo?
kwa leo mimi naweza nikasema kwamba kumbukeni kwa Mkapa hatoki mtu, hicho ni kitu cha kwanza. Muelewe, kwa Mkapa hatoki mtu. Kitu cha pili, pale mtu anakufa zaidi ya 3. Mtu anakufa zaidi ya 3.
Zaidi ya 3.
Sisi tuko hapa tumetulia, tunasubiri muda wetu. Pale mtu anakufa zaidi Ya goli tatu hapa kwa Mkapa hapa.
Ya tatu. Safi sana. Saa 10 kamili tuingie uwanjani tuweze kujionea Simba anaenda kufanya nini.
Anakufa goli zaidi ya tatu.
Tumeshaambiwa hapa ni 3-0. Eh bwana, hii style wapi? Inaitwaje hiyo?
Kama kawaida Simba mnyama lazima awe na manyoya.
Au vipi eh? Tathmini yako goli ngapi bila?
Kama kawaida tatu. Yaani hizo ni tatu muhimu sana.
Mnawapeleka tena wenzenu?
Tumeshasemaje? Kubeba watu wazima sisi tunachoka, mgongo kwanza utakuwa unauma.
Tushasema kwamba hakuna kubeba mtu tena. Kuna kitu tulikuwa tunajadili siku moja, tulikuwa tunasemaje? Sasa tumkumbuke Mbao kule alipo, tumkumbuke Mbao kule alipo. Tumchukue Gomez akachukue Mbao kule. Huyu kocha msaidizi huyu Mburundi anaitwa nani huyu? Abaki pale pale kama alichokifanya kule ugenini kule. Basi achukue aende kule afundishe Mbao, tuondoke na Mbao. Umbebe Yanga, ana wadhamini wake, ana mafundi wake, ana hela, afu mwisho wa siku unabeba mgongoni wa nini? Azam naye nilikuwa namkubali kidogo kwa mbali, kashafeli kabisa, miguu yote hana. Unaona bwana? Sasa na yeye vile vile akaniaibisha. Nimbebe nani saizi? Mimi ni mtu mzima bwana. Mimi sasa hivi sibebi mtu.
Sasa hivi ubebi mtu.
Kama anakubali naanzisha timu yetu, nachukua hata Simba B ndo naondoka nayo. Nikafanya maajabu, ikafundisha mpira huko mbele huko.
Ko Benjamin Mkapa Stadium hapa nimekutana na mzee wangu, naye pia anayo ya kusema machache kuhusiana na mchezo wa leo. Tunaomba kufahamu tathmini yako babu, leo inakuwaje uwanjani?
Insha Allah, kwa uwezo wa Mungu, nne alizokula Vita na yeye leo atakula.
Goli 4 alizokula Vita, na yeye pia Jwaneng Galaxy leo anaenda kupigwa goli 4. Maneno ya mtu mzima yakisemwa yanakuwa ni kweli yamesemwa. Una kipi cha kubisha?
Biiznillahi, kwa uwezo wake Mungu.
Na sisi tunasema alhamdulillah, na basi ikawe hivyo. Kila kitu kinawezekana.
Kinawezekana.
Asante sana. Mtazamaji wa Ink Media, tuko hapa Benjamin Stadium kwenye mechi kati ya Simba na Jwaneng Galaxy ambao leo hii wamekuja tena kujaribu bahati yao baada ya kupigwa goli 2-0 huko nyumbani. Niko na shabiki wa Simba hapa, naye anayo tathmini yake kuhusiana na mchezo wa leo. Mambo, wanakuita nani?
Ya salama. Mimi naitwa Saidi Koi.
Naomba nipate tathmini yako kuhusiana na mchezo wa leo ambao muda si mrefu unatarajiwa kuanza.
Mchezo utakuwa mzuri na kama tunavyotarajia na kama inavyozoeleka Simba wanapocheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwamba hakitoki kitu.
Hatoki mtu.
Hatoki mtu, hakitoki kitu.
Hatoki mtu, hakitoki kitu.
Hakitoki kitu. Ni ushindi tu.
Ni ushindi. Haya si maneno yangu, mimi natoka Ink Media kwa ajili ya kukusogezea tu wewe.
Ndio.
Ameshasema hatoki mtu, hakitoki kitu. Goli ngapi anakufa mtu leo?
Ni tatu tu.
3-0.
3 bila matano.
Jumla anakuwa magoli? Hiyo ni aggregate sasa.
Ndio.
Ehe, niambie, wakati Didier Gomes da Rosa anatarajia kuingia uwanjani, ungependekeza aingie na acheze na double striker, acheze na single striker?
Unafahamu yule ni mtaalamu. Yule ni mtaalamu. Kama mtu kaweza kuchukua kwa muda mfupi anakuwa kocha bora. Ina maana yeye ni bora. Kwa hiyo kumpangia mtu kama yule kwa sisi inakuwa ni vigumu. Yeye kwa sababu tumemwamini na yeye nadhani atatufanyia kitu ambacho kinastahili.
Ndio. Maana ni kwamba mnategemea kuona maajabu ya yale yenye kufurahisha uwanjani.
Sisi tunachotaka uwanjani mpira bilia tupate starehe.
Au sio?
Tupate starehe. Sisi unafahamu sisi mashabiki yetu ni starehe.
Bas.
Basi mengine yote atamaliza yeye.
Atamaliza kocha.
Ndio.
Asante sana. Sema neno moja kwa watani wako wa jadi. Yanga.
Unafahamu tatizo nini? Wale wana kelele sana.
Ndio.
Mimi ninachosema kwamba unafahamu wana tabia ya kusajili watu ambao hawachezi. Sijui umenielewa?
Ndio.
Wanasajili watu ambao hawachezi. Mpira unachezwa uwanjani.
Wanasema TP Mazembe katoka, AS Vita katoka, Yanga katoka. Manake Wakongo wote
Sasa unakosea. Ukiwafananisha TP Mazembe alafu ukiwaleta na hawa Kongo wengine ukimfananisha na Yanga unakosea. Yanga mwaka jana tu hayumo. Miaka mingapi hayumo?
4 mfululizo.
Lakini minne, lakini TP Mazembe pamoja na wale wengine walikuwepo mwaka jana na mwaka juzi walikuwepo. Sasa ukiwalinganisha watu kama unawakosea heshima. Yanga yani hamna kitu. Kwa hiyo ukiwalinganisha na mtu yote, Yanga we biashara, angalia biashara. Biashara anafanya vizuri, Yanga hamna kitu. Azam anafanya vizuri, anaenda mpaka mechi round, yeye round ya kwanza. Sasa utawakosea heshima kuwalinganisha na Yanga.
Na hicho kimewakera sana na nyinyi pia wana Simba.
Unafahamu kinatukera kwa sababu gani? Tunafanya kazi kubwa.
Mnatumia nguvu nyingi.
Unafahamu tunatumia nguvu. Wewe angalia leo macho yote Tanzania nzima yako kwa Simba. Na wanaomba pamoja. Unafahamu tatizo nini?
Yaani pamoja na kwamba wako mbali, lakini wanaomba kwamba Simba iingie na sisi tuende.
Itubebe.
Itubebe. Sasa tutawabeba mpaka lini? Hicho ndio tunachojiuliza sisi, tutawabeba mpaka lini? Kila siku tuwabebe wao tu? Hapana, hebu wajitahidi.
Kauli mbiu ya wanasimba hivi sasa ni kwamba hawabebi mtu, hawataki kubeba gunia la misumari, kwamba linawaumiza. Ni kweli hayo?
Unafahamu nini? Sio gunia tu. Yaani unafahamu kazi tunayofanya sisi ni kubwa sana. Lakini hebu angalia wanavyotukana, wanavyokejeli. Yaani kazi tunayofanya kubwa ya kuwasaidia na wao, lakini angalia matusi. Wanakejeli, wanafanya. Simba sisi tumezoea. Na sisi mashindano ya kimataifa sio kwamba ni mwaka huu tu. Kila miaka sisi wale tunawabeba.
Neno moja kwa Haji Manara.
Sijui nisemeje, yani namuonea huruma.
Ndio.
Unafahamu, alafu kikubwa Haji Manara alisema mwenyewe. Sijui umenielewa? Alisema hakuna timu ambayo inaweza ikaipeleka Simba kwenye mechi za kimataifa. Ila Simba kuipeleka timu zingine ni rahisi. Na Haji Manara, yani namuonea huruma kwa sababu gani? Anapata nguvu sana ya kuongea. Mpaka naona sura yake sasa imesawajika. Unajua maana kusawajika?
Ndio.
Yaani imesawajika. Yaani namuonea huruma.
Ndio.
Kwa kweli yani namuonea huruma. Amepotea.
Kapotea.
Amepotea.
Kapotea.
Yaani lakini ndani ya nafsi yake anajua.
Safi sana.
Unafahamu ndani ya nafsi, unafahamu nini? Acha sura, lakini nafsi anajua kabisa kwamba huku nimepotea.
Ndio.
Na alishawahi sema, sio kwamba hajawahi sema. Yaani maneno yote ya Haji kule aliko anarudia mle mle.
Haji Manara amepotea, lakini tunaye shabiki mwingine hapa anasema Haji Manara hajapotea. Vipi hiyo?
Sikia mwambie, mimi ndo mwananchi, mimi ndo mwananchi.
Mwananchi. Mwananchi.
Sikiza niwaambie, Haji Manara kapendeza, mshahara anapewa mkubwa, yuko vizuri, ulinzi wa kutosha. Sasa huyu anasema nini?
Unahisi kwamba Haji Manara pengine hapati yale mashamshamu ambayo alikuwa anapata Simba kushabikia ubingwa muda wote?
Nisikie nikwambie, sikize nikwambie, mwananchi kama mwananchi, mwaka huu tumejipanga kuwalipa wachezaji, kuwalipa viongozi. Unaona? Ukisikia mwananchi kuna watu, sio watu mnawajua nyinyi, tunaweza tukajipanga kutoka hapa mpaka Rwanda tukapiga kona tukarudi. Mwananchi tunatumia mpaka dawa za mitishamba, tunatumia kila kitu. Simba kama Simba huko mbele akapiga Al Ahly, akapiga sui nani, hata Manchester apige. Lakini hapa kwa Mkapa lazima natoka kwa mwananchi. Mwananchi tumejipanga. Sasa hivi yani Simba wamemkosa mtu wa awe nani msemaji si msimini, eti wanamweka Mwijaku. Sasa Mwijaku kazi yake umbea. Sasa atakuja hapo Simba kuongea umbea. Kwa hiyo ni maana kwamba sasa hivi watu wa Yanga tujue kwamba sasa hivi timu ya Simba kuna umbea au uongo, wameshamweka pale, kasema mwenyewe Mwijaku mumbea ni Shilawadu, anavamia watu umbea mtaani. Sasa hivi sisi mwananchi tumembeba Haji Manara, kanenepa, kapendeza baba, anaongea vizuri, ulinzi wa kutosha. Mnataka nini nyinyi?
Simba wanamuita Mwijaku mhamasishaji. Iko sawa?
Msikilize, ni kweli kasajiliwa, lakini Simba wamekosa mtu wa kumweka. Nini kwa bora hata wangemweka ndugu waandishi wa habari au Fandesere kuliko kumweka Mwijaku. Mwijaku ni mumbea, Shilawadu ataleta umbea hapo. Kwanza Mwijaku ukimuuliza hivi, tunaomba tutajie wachezaji 50 99, ajui. Ajui nani alikaisha benchi. Mwijaku ajui chochote kile, yeye atakuja baba atakuwa ananogesha umbea umbea. Haji Manara anajua mpira, kazaliwa kwenye mpira, baba yake Yanga, mamake Yanga. Yeye mwenyewe kule alikuwa ameenda kutafuta maslahi, karudi homu. Sasa watu wa Simba, hii nguo ni nyekundu lakini hakuna nani, hakuna nembo. Na mwanajeshi ukitaka kumpiga vizuri umfuate kwake ukiwa umevaa kombati yake ndio utampiga vizuri.
Anakufa ngapi leo Simba?
Simba kikweli, niongee ukweli, Simba nje huko huyu makirikiri hawezi. Huu mpira tunaufananisha na nani mchezo nani South Africa alivyokuja kupiga pale wa kurudisha magoli. Hapa la ya nakumbuka.
Kaizer Chiefs.
Makirikiri akaenda akakanyaga naye hapa lazima.
Kwa hiyo
Hapa kwa Mkapa atoki mtu, lakini timu za nje.
unaunga mkono kwamba Simba leo anamaliza mchezo?
Hawa lazima wafe hawa.
Jamani, amekubali mwenyewe kwamba Simba anamaliza mtu leo licha ya kwamba yeye ni Da Young African, sio?
Wanakufa. Sio kingine cha mwisho. Cha mwisho kabisa.
Vipi? Je, nataka niulize, mnakubali muendelee kubebwa au mnataka muende wenyewe?
Nisikilize, sisi Yanga tumepanga ndani ya miaka 50 hatutaki mechi za kitaifa. Kule si pesa, sisi tuko huku kwanza, tunajipanga kwanza. Nisubiri.
Yanga kama Yanga tumewahi kutoka, tumepigwa goli, lakini sisi huku hatuna tatizo. Tunaangalia tarehe 25 Simba tumempiga Katerero, tukenda Kagera Omwaya tukamtela Katerero, Geita akaja hapa tukampiga Katerero, watoto wa Kinondoni tumewapiga Katerero, tunamsubiri Azam. Alafu mwezi wa 12 tarehe 11 kama sikosei, anakatwa kichwa
Simba huyo.
Simba. Yani sasa hivi dawa ya mitishamba kama inamhamisha mtu kutoka Tanzania inampeleka Marekani sekunde. Dawa ya mitishamba inamfufua maiti anaenda kuliwa. Dawa ya mitishamba mtu anafanya mapenzi inagangana mtu. Dawa ya mitishamba ishindwe kumshusha Simba ikampaisha Yanga. Ndio maana unaambiwa wananchi kuna watu ndo sisi.
Uchawi wa Yanga inaonekana unaenda kufanya kazi kubwa sana kuhakikisha Simba anakuja kuuawa mnamo mwezi wa 11 kama shabiki jinsi ambavyo anavyosema, anaamini kwamba wao wana watu, kwamba uchawi ndio unaenda kumaliza mchezo. Wewe huamini katika ubora wa kikosi?
Kwanza sikiliza, mimi ndo shetani kwanza wa Yanga. Shetani kama shetani. Nina usongo sana huko nyuma, tumefanywa mambo ya kijinga sana huko nyuma huko kipindi cha uchepe. Lakini sasa hivi uchepe kuisha, sasa hivi Simba kuisha, ila huko nje apige, ila ndani bora tufungwe na watoto wa Manzese, bora tufungwe na vitoto vidogo, lakini sio huyu mpinzani, sio huyu nguo nyekundu. Hapa lazima mnyama kila siku afa akicheza na sisi.
Jina lako ni Shetani nani?
Mimi ndo shetani wa Yanga najulikana. Mimi ndo shetani.
Huyu ndio shetani wa Yanga, mtazamaji wa Ink Media. Mimi naitwa Chuji the GR8. Of course nimekusogezea hiyo, ichukue na uihifadhi. Tukutane tena. Subscribe channel yetu ili uendelee kupata taarifa nyingi zaidi zinazotokea hapa Benjamin Stadium. Kama kawaida tuko uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam kuja kushuhudia mechi ya marudiano kati ya Simba pamoja na Jwaneng Galaxy, ambapo Simba tunakumbuka ina kumbukumbu ya kushinda goli 2-0 kutoka ugenini, na leo slogan ya Simba wanasema kwa Mkapa huwa hatoki mtu. Sasa niko na jopo la mashabiki wa Simba. Naomba nisikie kwanza kelele za wana Simba jamani. Sasa dada wa vuvuzela bwana, umelipuliza sana yani kwa machungu. Niambie tathmini yako ya mchezo wa leo.
Leo tunawapiga.
Tunapiga ngapi?
2 kujumlisha na zile tatu na zile mbili zinakuwa 4.
Zinakuwa 4. Wanakuita nani vile?
Esther Bonge wa Tabata.
Esther Bonge wa Tabata ndo huyu kama ulikuwa umfahamu. Mambo Unajisikiaje leo kuwepo hapa mapema zaidi?
Mambo poa. Na yani nina kihelehele, sio haraka, nina kihelehele.
Naomba tathmini yako ya mchezo wa leo.
Sisi ni ushindi wa tulivyopiga kwa mbili ukijumlisha na za kwetu mbili tunakuwa na 4, ni 4.
Pila biriani kama kawa,
Sambusa, biriani, minyamanyama kama unaona tunaanzia nje, ni kutafuna tu.
Makacholi,
Of course.
Mipilipili, Kila kitu.
Bajia usiseme. Kila kitu sambusa yani usiseme.
Niambie, unategemea kuiona furaha kutoka kwa mchezaji gani leo uwanjani pale ambaye unaweza kama leo nataka nikaone furaha kutoka kwa mchezaji fulani?
Mule yani sisi wote watamu. Yani wote nyama nyama. Sijui kwanza mkana na namba 16 yangu Mionyango muacheni. Kuna wawa, kuna kage. Yani sisi wote watamu. Amwachana na mtoto anaitwa Sako. Jana naye namba 17 yetu.
Sema neno moja kwa Manara.
Ex wetu hatuna shida naye.
Mimi sina neno. Hii ni Ink Media, wameshasema Manara ni ex wao, sio mimi.
Ukimwongelea ex ni sawa sawa unakumbuka kufufua makaburi na sisi hatuna shida. Halina thamani.
Haina noma. Asante. Mchezo wa leo wa Simba, naona wana Simba wameamua kunywa kahawa huku wakitumia
Alkasusu sio kahawa.
inapigwa alikasusu hapa.
Na tende.
Hapa inapigwa alikasusu.
Alkasusu na tende.
Alikasusu ndio maana yake.
Nini kusudio la alikasusu hapa?
Tunapenda vitu vitamu. Simba tumezoea vitu vitamu. Tunatumia vitu vitamu.
Toeni majibu yaliyokuwa sahihi.
Tunakuja huku tunaangalia mpira huku, tuna furaha, tuna uhakika tunaenda kushinda. Ndio maana tumekuja na Alkasusu na tende na karanga, tunawakaribisha.
Tende na karanga pamoja na alikasusu inaenda kuwamaliza Galaxy.
Tunakaribisha Galaxy. Hii dozi.
Goli ngapi?
Dozi leo zimepungua 4.
Zimepungua 4.
4.
Zimepungua 4 au 5.
Zimepungua 4.
Bwana, vipi bado mna mzuka wa kubeba watu?
Beba, hiyo ni kawaida yetu.
Hiyo ni kawaida yetu.
Asiyejiweza msaidie. Sisi kazi yetu kuwasaidia.
Kama kawaida.
Na leo tunaenda kuwaonyesha jinsi watu tunavyowasaidia watu. Tunawakaribisha uwanjani.
Ngoja tueleze.
Sema nini? Mwakani hatubebi watu, tunachagua.
Mwakani ambebi watu.
Tunachagua kuwabeba. Hawabebeki.
Sheria, unajua sheria? Sheria maana yake sheria. Maana unapata sistimu ilivyo. Kawaida ni kwamba baba atabakia kuwa baba tu.
Wao unasema unajiita wewe mwananchi, sisi ni wenye nchi. Achana na mwenye nchi, maana mwenye maamuzi yake yeye. Sisi hatuna shobo na mtu yeyote. Tumefanya mambo ambayo yamekuwa kwenye mstari yaliyonyooka. Simba hii sio ya mchezo mchezo. Wewe utakaa ukijadili, wao wazee wanasonga mbele. Hatukai kumfikiria Utopolo. Muda huu hatufikiri sisi, tunafikiri sisi ni wa kimataifa mwanzo mwisho. Simba hii yani watakaa wakijiuliza inakuwaje? Kitu kikubwa ambacho mwenyewe Simba sisi tunachohitaji ni nini? Hatukai kufikiria Yanga, kufikiria sicheze na Azam. Tunachofikiria sisi ni kimataifa zaidi. Yaani muda wetu sisi tutajutia sisi Simba kama tutakosa kombe la ligi kuu, kombe la FA, kwa sababu ndio yenye kuwakilisha kimataifa. Sasa kama tutakosa hayo ndio tutakaa kujutia sisi. Lakini kwa sisi hatumjadili mtu. Kazi yetu ni kusonga mbele tu.
Na sasa hivi baba anatafuta malisho. Mama tunamwacha anaosha vyombo, anaogesha watoto, jioni tunarudi, tunamchukua mke wetu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Sio maneno yangu.
Hiyo ni kawaida yetu sisi wana Simba.
Sio maneno yangu.
Sisi ndio kawaida yetu.
Alkasusu jumlisha karanga jumlisha tende, korosho, dozi ya leo.
Karanga, tende, Hiyo dozi yake hiyo. Dozi yake hiyo.
Mujarab.
Saa 4 usiku.
Zabibu kavu. Ushaziona zabibu kavu wewe? Wanakuita nani bana?
Hamna maneno, hakuna maneno mengi, vijana washamaliza.
Wekundu Terminal.
Wamesema tukutane uwanjani dakika 90, mpira dakika 90.
Vijana shamaliza. Kwa kichokozi kidogo, sema neno moja kwa Manara.
Manara tuachane naye, hatumzungumzii Manara sisi. Yaani sisi tuzungumzia Manara.
Simba ilipofikia sasa hivi hatuwezi kumjadili mtu ambaye tulimbrandi sisi tukamfanya kuwa mkubwa. Hawezi sisi kutupanda kichwani na tuanze kushughulikia mambo yetu, sisi tuanze kumjadili mtu. Sisi tunajadili klabu yetu iko wapi, inaenda wapi, tunataka tufanye nini. Hilo ndo la mwisho.
Yaani kiujumla ipo hivi.
Hatuwezi kuhangaika na mtoto tulomfundisha kusema wenyewe. Yaani sisi ni mama yake. Yani hawezi sisi yeye akaongea sisi tukamjibu, kwa sababu kuongea tumemfundisha wenyewe. Hii ndo Simba.
Moja kutoka Benjamin Stadium, tuko hapa na wadau wa Simba kindaki ndaki, wanayo mengi zaidi unahitaji kuzungumza kuhusiana na mechi ya leo. Kama tunakumbuka, Simba aliondoka na ushindi wa goli 2-0 kutoka kwao Jwaneng Galaxy, na leo hii yuko hapa Benjamin Mkapa Stadium ambapo kauli yao wanasema huwa hatoki mtu. Sasa tumsikilize huyu kwanza, wanakuita nani?
Naitwa Naima Boko.
Naima Boko, yawezekana na mapenzi zaidi na John Raphael Bocco. Naomba nisikie machache kutoka kwako kuhusiana na mchezo wa leo.
Yani kwa kweli mchezo wa leo, yani ndio maana unaona tuna furaha. Yani kwa sababu sisi ni yani tushazoea yani kushinda. Hapa nyumbani panaitwa Mkapa, panaitwa hatoki mtu. Wale tumeshawafunga kwao, isitoshe huku tunawafunga 3-0.
Jumla zinakuwa 5.
Zinakuwa 5. Yani tunajiamini 100%, hatoki mtu Mkapa.
Katika mchezo wa leo, unahisi pengine ikitokea Simba kapoteza, nini ambacho mtakuwa na cha kusema kwa sababu mnajiamini 100%?
Najiamini 100%. Ikitokea mkapoteza ni mchezo, kwa sababu kuna kushinda, kuna kushindwa, kuna kudraw. Umeona? Kwa hiyo nitaichukulia tu kawaida. Lakini na uhakika sidhani kama nitapoteza. Sipotezi. Na uhakika wa kushinda 100%, sio 99, 100% nashinda. Sio wabaya wapinzani wetu, ni wazuri, lakini kutokana na timu yangu ninavyoiamini, na uhakika wa kushinda 100%. Sikufichi.
Bado unatamani kuendelea kuwabeba watu kuwapeleka kimataifa ambao tayari wamekwisha toka?
Yaani wale kawaida yao sisi yani nikwambie kitu. Yaani wale tunawabeba na hatutachoka kuwabeba. Hii tumewabeba, nadhani msimu ujao tena tutawabeba. Ila ninachotaka kuambia tu wajitahidi bwana. Tunawabeba mpaka tunachoka sasa. Wajitahidi msimu, yani wameenda raundi ya kwanza tu wameondoka. Kwa kweli yani imetusikitisha. Japo ni timu yetu, ni timu ya Tanzania, lakini sisi ndo yani Simba baba lao. Sikuamini.
Sio maneno yangu, haya ni maneno ambayo yanazungumzwa na mrembo wa John Raphael Bocco, kipenzi chake zaidi. Sasa yeye anasema mnapobebwa msishushe miguu, inua miguu ili muweze kupelekwa huko ambako mnatarajia kwenda. Hey, niambie wanakuitaje?
Naitwa Suma.
Unaitwa Suma.
Yes.
Hebu piga kelele kwa John Bocco yake.
I don't know John Bocco.
Yes.
Mimi nampenda Banda. That be Banda.
Anaitwa Dr. Peter Banda.
Banda, yes. Yeah, kiungo makini.
Sema neno moja kwa Dr. Peter Banda.
Namkubali, namuelewa vizuri. Ni kiungo ambaye yuko makini. Yuko vizuri. Saa. Yaani yuko vizuri. Ni kiungo ambaye anajitambua. Hata ukiangalia katika timu yake ya Malawi, yani ni kiungo kwanza anaonyesha anapambania nini. Alafu vile vile ni mchezaji ambaye ni mdogo, anaelewa kazi yake nini, Afu anaelewa anachokifanya uwanjani ni kitu gani. Kwa hiyo namuelewa vizuri sana.
Tegemea makubwa zaidi leo.
Nategemea makubwa zaidi.
Anakufa ngapi bila?
3.
Anakufa 3 bila.
Ndio.
Haina noma. Haya sio yangu bali ni maneno ya mashabiki wa Simba. Oh, niko na beautiful girl ambaye wanamuita Mrs.
Jamani, mi sijui kuhusu mpira, msiniulize chochote jamani.
Sawa, tunashinda ngapi bila?
Yaani hata sijui. Wamenibeba, mimi nimebebwa bebwa tu.
Wewe umekuja
Sijui.
kama biashara. Haina noma.